Angalia ripoti yako hapa, kama umekuwa mtu wa 105 kweli?
105.
Umekuwa mtu wa 105.
Mtu wa 10. Mjomba, angalia vizuri, mtu wa 105. Boksi la ubuyu.
Ripoti ndio ninayo mimi hapa. Natizama umekuwa mtu wa 105 kati ya watu 116.
Wasema kweli?
Ndio nakwambia.
Mbona ripoti nimeichungulia nimeona kama mtu wa 10.
Mtu wa 10 wapi we, mtu wa 105 bwana?
Alo, ningejua.
Ungejua nini?
Kwenye hiyo 105 mimi katikati si ningeka nukta, ningekuwa mtu wa 10.5. Tumefunga na shule, ungejua mambo haya.
BWAKILA.
Naam.
BWAKILA kaiti kadomo kama bilika.
Yangu. Asa mjomba, mbona mambo ya kitotototo nawe? Michezo hiyo ya kitotototo watu tushasahau. Ah. Usiniletee utoto bana, sitaki sasa hivi nishakuwa mtu mzima. Mjomba.
Naam.
Mjomba kaiti kadomo kama belika.
Mkude.
We
Hivi una matatizo gani na mkeo?
mke wangu. We si nilikwambiaga sasa hivi mwenzo kabadilika na kimada chake mwingine, au sijakwambia?
Wewe umejuaje?
Ya, kwani kuna siri hadi kwenye simu mwenzio anasave kwenye status eti I love you God. Kuna mwanamume hatakubali umuoneshe wazi wazi
Jamani, hasa hiyo maanake sina kupenda Mungu.
God maana yake nini?
Mungu?
Kwani God Kiingereza? Hivyo mimi I love you eti Godfrey. Sweetie.
La Azizi.
Sweetie heart we.
La Azizi.
Hivi baby.
Mhm.
Ulichonipendea mimi hasa kabisa nini? Maana kama masikisipaki ya vijana hayo mi sina. Kwani hujaona wasuli wasuli mpaka unipende mimi?
Nimewaona.
Sasa ulichozimika kwangu nini mpaka unipende?
Unajua bebi, mimi huwa sipendi wanaume wazuri wazuri eh?
Kwa hiyo unamaanisha mimi mbaya?
Ah ah, sijamaanisha hivyo.
Mekuelewa?
Hapana bwana.
Unamaanisha mimi mbaya, si ndio?
Hapana bwana bebi, mbona wewe mzuri tu handsome langu?
Kumbe tunaishi siku zote mimi mbaya.
Hapana.
Simu yako sina alama nyekundu hapo.
Ndiyo.
Bonyeza hicho afu ukipiga tena ukinipata nisomo.
Ah, we acha tu kwenye kuacha.
Mbona sauti yako iko hivyo?
Kifua wiki mbili hizi kinanisumbua sumbua. Sielewi tatizo, sijui nini, sijui wachawi labda wameniloga au sijui nini, sielewi.
Sasa uende hospitali kupima.
Kupima
Tena ikiwezekana ukapime na ukimwi.
ukimwi we. Mimi sina hela kwanza ya kupima ukimwi.
Mbona kupima bure na matibabu bure?
Bure. Mama mimi kanikataza vitu vya bure bure.
Mkude.
Lonka nokulika.
Nini?
Nakusikia ongea.
Uko wapi?
Liko nyumbani Morogoro huku.
Sasa huku kuna dili limetokea.
Dili limetokea.
Huku Dar es Salaam kuna dili limetokea.
Dili limetokea kivipi yani ndani mwako lipo?
Hebu nisikilize. Huku Dar es Salaam kuna dili limetokea linahusiana na masuala ya siasa. Mimi nadhani wewe sio mgeni na siasa.
Ah, najua naye mbona juzi tu hapa walikuwa wanagombana na mwenzie tumegombeleza.
Nini?
Najua naye.
Unajuana naye nani?
Si huyo siasa unaosema wewe au?
Unajuana naye kivipi sasa?
Mshikaji wangu anaitwa Siasa Ali Abdalla Ismail.
Anko.
Vipi?
Ah, ucha bwana una chambe ucha tushukuru Mungu.
Nini wewe?
Kumekucha, tunashukuru Mungu tumeamka na punzi. Wenzetu saizi wamelala hapo mwe.
Sasa hivi tulokutana naye juzi ulisema nani yako vile?
Juzi tulikutana naye
Juzi. Wakati tunatoka supermarket.
Supermarket juzi tulikutana naye. Yupi huyo?
Wakati tunatoka sokoni bwana.
Ah, shangazi yule, shangazi yangu.
Shangazi yako kivipi?
Shangazi yangu kivipi? Nikitoka kuzaliwa mimi anakuja yeye. Baba moja mama moja.
Kuzaliwa wewe afu anafuata yeye. Sasa anakuwa mdogo wako huyo.
Ah, sasa wewe ulivyokuambia shangazi ulielewaje?
Shangazi ni mdogo wa baba.
EFM.
Mkude.
Stani.
Uko wapi?
Nitakupigia.
Utanipigia uko wapi?
Niko Monchwali.
Mochwari unafanya nini?
Monchwali nafanya nini?
Unafanya nini?
Nacheza pool table. Mituni chakalaboti hapa naongea rafiki yake Snisheti.
Yes, niambie.
Uko wapi? Naingia mjini hapa.
Ah, si tupo huku tunaangalia harusi bwana.
Harusi?
Yes.
Harusi ya nani hiyo kwenye maharusi yenu huko?
Harusi ya teja bwana.
Sasa kwenye maharusi yenu huko basi rudi na pleti za pilau na nyama.
Mbona sijakuelewa?
Rudi na pilau na nyama pleti mbili.
Pilau niweke nyama wapi sasa?
Kwani umesema uko wapi? Mbona ueleweki?
Tupo huku tunaangalia filamu ya kibongo inaitwa Harusi ya Teja.
Ndio hapo kwenye harusi mnapoangalia. Nirudie na pilau, omba waambie na ndugu yangu kaingia daraja.
Mimi na wewe hata tuelewani, hebu ongea na mwanao.
BWAKILA.
Baba, harusi tuliokuwa huku sio harusi sherehe, harusi filamu. Filamu inaitwa harusi ya teja.
BWAKILA, hata wewe mwanangu leo ukaona uvivu kunibebea pilau.
Jamaa, kwani baba wewe uko wapi?
Mi nipo Kijitonyama.
Ah, Kijitonyama. Basi nawe njoo na nyama kilo 2.
Mkude.
Ora.
Hivi Chadogi yupo?
We, yule anashikika sasa hivi, katoboa yule sasa hivi mwenzio.
We, jiapie.
Mama tena ni we, acha tu ni masiala ya mtu anabadilika badilika. Mungu bwana.
Asa hela kapata wapi?
Hela? Hela kivipi?
Wewe si umesema katoboa?
Katoboa bwana yule sasa hivi akamatiki haeleweki, yani kila unachomwambia asikii.
Pesa katoa wapi sasa?
Pesa kivipi sasa?
Wewe si umesema katoboa kimaisha?
Kutoboa sio kutoboa kimaisha nawe jamani.
Katoboa vipi sasa?
Katoboa masikio na pua sasa hivi haeleweki mtani, hata anamwita toto la mama.
BWAKILA. We unanitaka nini mimi?
Kivipi kwenye kukutaka?
We mjomba wako akuamshege kila siku uende shule, ndio makubaliano tuliokubaliana huku ya kwenda huko.
Ako.
Sasa kwa nini wewe mjomba wako akuamshe, wewe kuamka mwenyewe uwezi?
Loda, kwani wewe ulikwani? Uko wapi wewe?
Nakuuliza swali unanikandamiza na swali nawe BWAKILA. BWAKILA, BWAKILA. Wewe unanitaka nini mimi?
Lo, achira tachoni neno kucha ulikwani?
Niko nyumbani.
Mama yuko wapi?
Mamako kaenda shamba BWAKILA. Maswali mengi kwani wewe? Lo, umeamka nini wewe?
Logo, mbona ukile? Hujaenda?
Wapi?
Shamba.
Si nimekwambia zamu yangu kaenda mamako.
Ah, basi na mimi leo zamu yangu shule ataenda mjomba.
BWAKILA.
Baba.
BWAKILA we. Mbona kakolonga kama ni ile kuwasa bwana? Ha?
Nilikuwa nimelala.
Moja jumlisha moja ngapi?
1 11.
11.
Eti.
Chai umekunywa wewe kweli?
Bado.
Haya, kachukue mkate pale na mayai mawili. Lakini yai moja umpe mamako na yai lingine umpe mdogo wako, sawa?
Yangu, afu mimi nitakula nini?
Kula nini pumbavu, kula tisa yalobaki.
BWAKILA.
Mjomba.
Unasoma ndoto yako baadaye unataka kuja kuwa kama nani?
Alocha kumwomba Mungu anjalie nisije kuwa kama wewe.
Nini wewe?
Mungu anjalie nije kuwa kama wewe, yani tufanane.
Tufanane vipi yani?
Si kama hivyo unapata hela unaongana wake. Unamjengea nyumba mwanamke nyumbani kwenu ujengi. Mamako anakuambia usinywe miduku, usikii unazidi kunywa miduku kila siku kama hivyo.
Alo.
Yes, nani?
Mkude Simba hapa aka Mitunchakalaboti Platinum baby.
Mkude. Hivi Mkude unataka nini lakini? Unataka roho yangu? Unanipigia simu saa 8 ya usiku hii. Hauna point ya kuongea. Kila siku wewe unaongea uozo tu. Kwa nini lakini?
Umemaliza?
Wakati naanza nilikwambia.
Aya bwana. Ila mwenzio ni mwokotaji hela sababu.
Unasemaje?
Ni mwokotaji hela sababu mali.
Ah, Mkude huyo. Mkude Simba Platinum.
Baby, ujue yani Mkude, kuna nyimbo yako ulinimbiaga ile mapela mapela, bibi kaleta mapela, ile lazima uende studio ile Mkude.
Kweli.
Na video yangu na shuti, naenda kushuti Thailand.
We.
Wewe utacheza vitendo Mkude.
Ah, unanitoa.
Ya kweli utacheza vitendo.
Ah, Mungu akubariki nawe.
Usijali Mkude, mimi na wewe ndugu bwana. Hivi vipi sasa kuhusu hilo jiwe?
Jiwe?
Yes.
Jiwe gani?
Wewe umezungumza swala la jiwe hapa.
Ah, kwani nimeokota basi nimestuka.
Sijakuelewa.
Nilikuwa naota, sasa nataka kuokota nimestuka usingizini.
Ha?
Kwa hiyo nataka nilale hapa ili nikujulishe kesho asubuhi.
Shwari bwana, mi niko da bwana, nasema niko da.
Uko da? Uko da sehemu gani?
Ah, niko posta huku.
Posta?
Eh.
Posta kuna nini?
Ah, we si unajua kuhusu na nini nilivyokuambia. Sasa maumivu yamezidi sana, nimeona bora nije huku.
Maumivu ya nini?
We si nilikwambia mimi nina jipu paja hili la kushoto hili sasa limekuwa linavuta vuta sana usiku mpaka silali sasa.
Kwa hiyo huku kote hujaona hospitali mpaka uende posta.
Ya. Sasa mimi nimeuliza watu wameniambia yuko huku posta maeneo ya Ikulu huko.
Ikulu? Sasa Ikulu unaenda kufanya nini?
Yaani tuseme kweli au unatania hujui kazi ya mheshimiwa?
Mheshimiwa kazi yake nini?
Kwani wewe nimekwambia kwenye paja la kushoto kuna nini?
Jipu.
Sasa naenda kwa mheshimiwa akalitumbue.